Kwanza kwa majina naitwa ndugu Peter Dafi, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya hii ya Chamwino wa Chama cha Mapinduzi. Leo tuko kwenye eneo letu la ujenzi kwenye kata yetu hapa Chamwino. Tunataka kuanza ujenzi kwa ajili ya nyumba ya katibu mtendaji na tumekuja kwa ajili ya kusafisha na kuanza ujenzi. Lakini kabla hatujaanza shughuli yetu, kwa sababu tunakutana na vijana wengi, tukaona tuwasiliane na wenzetu wa Wizara ya Afya ili waweze kutusaidia maelekezo dhidi ya tatizo kubwa ama janga kubwa tulilonalo la ugonjwa wa CORONA. Wao watupe maelekezo ya namna gani tunapokuwa tumekutana kwa kundi kama hili, wanaweza kutusaidia kuweza kutukinga na maambukizi kama kuna mmoja wetu kati yetu ana maambukizi ya COVID-19, ili tuweze kujizuia na sisi tuweze kuwa salama zaidi. Kwa hivyo tumepata maji, tumepata dawa, tumepata na huduma zingine ambazo madaktari watazizungumza. Hii ni katika kuendeleza kupeana hamasa ya kuzingatia kujali afya zetu na maambukizi ambayo ni hatarishi kwenye afya zetu ambayo yanaweza kutuletea hatarishi kidogo. Kwa hiyo nimkaribishe Dr. Jafari pamoja na Dr. Raymond waweze kutusaidia kwenye jambo hili na maelekezo mengine ambayo wanaweza kuyatoa kwa ajili ya kundi letu la vijana hapa tuweze kuwa salama zaidi. Karibu Dr.
Asante. Kwa majina naitwa Jafaridi Jafari, natoa huduma kituo cha afya cha Chamwino. Habarini za saizi, poleni kwa majukumu.
Salama.
Ni vizuri, mmefanya jambo zuri sana, tunaomba tuwapongeze kwa hili, kuja kutaka ushauri wa kitabibu, wa kiuguzi, namna juu ya kujikinga na ugonjwa huu ambao umeanza kuenea kwa kasi sasa hivi duniani kote, kama tunavyoendelea kusikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari, si ndivyo? Basi tuko hapa tutawasaidia maelezo baadhi na maelekezo baadhi mengi yahusianayo na ugonjwa huu, namna ya kujikinga, dalili pamoja na mengineyo. Tutakaribisha pia maswali mawili matatu mwishoni kwa ajili ya uelewa zaidi. Basi naomba nimkaribishe mwenzangu aanze, kisha tutaendelea. Sawa? Haya, karibuni.
Jamani, habari za mchana. Kwa majina naitwa Raymond Maugi, ni dereva kutoka halmashauri ya kituo cha afya. Pia niko katika kitengo cha dharura cha ugonjwa huu wa coronavirus. Kwanza kabisa tungependa tutambue corona ni nini. Corona ni aina mojawapo ya magonjwa ya mlipuko yanayotokana na chembe chembe kwenye hewa, katika mfumo wa hewa ambao mgonjwa mwenye virusi hivyo anaweza kavitoa kwa njia zifuatazo. Kwanza, kwa kukohoa. Anapokohoa zile chembe chembe zinatoka, zinakuwa kwenye hewa. Kwa hiyo ni rahisi kwa mtu mwingine aliyoko karibu yake kupata. Aidha kwa kupiga chafya. Vile vile kama unavyojua, unapopiga chafya kuna maji maji ambayo yanatoka. Kwa hiyo kupitia yale maji maji na vile vimelea navyo vinapata nafasi ya kutoka na kuambukiza mtu mwingine. Tatu, katika maji maji ambayo yanatoka kwa njia ya puani ambayo tunaweza kusema nini, mafua. Njia nyingine ni kugusana au kutumia vifaa alivyotumia mgonjwa mwathirika wa corona. Kwa mfano kama vile kitambaa au nguo ambavyo ametumia nini yule mgonjwa wa corona. Kwa kupitia njia hizo ni rahisi kwa sisi kuweza kupata nini maambukizi. Haya, kitu kingine, dalili zake zikoje? Dalili za mgonjwa wa mtu mwenye corona, kwanza anakuwa anapata homa kali. Vile vile anakuwa anapata kichwa kuuma, mbavu zinakuwa zinabana, pia anakuwa anapata ugumu katika swala la upumuaji. Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo za mgonjwa mwenye corona. Mambo mengine ningependa mwenzangu aendelee pia.
Tukiendelea na dalili hizo pia za ugonjwa wa corona, kuna dalili hizi alizozitaja ni za awali, lakini pia kuna dalili ambazo zinaweza zikaja baadaye, baada ya zile dalili za mwanzo. Sawa? Dalili hizo ambazo ni za baadaye baada ya zile za mwanzo, ikiwemo kuharisha, sio mara nyingi inatokea. Dalili nyingine ni nimonia. Sawa? Nyingine ni mtindio wa ubongo. Vyote hivyo vinatokea kutokana na kushindwa kufanya kazi kwa mapafu. Kama inavyojulikana, kirusi huyu anaenda kuishi kwenye mapafu ya binadamu. Kwa hiyo kwa namna yote ile pale, kutokana na kule kushindwa kupumua, unaweza kupelekea kupata nimonia. Sawa? Kushindwa kupumua pia kunapelekea kukosa hewa kwenye ubongo. Ubongo ni kitu muhimu sana kwenye mwili wa binadamu, unafanya uwe na mazungumzo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ubongo unapokosa hewa, kwa namna nyingine inapelekea kwamba ukapata utindio wa ubongo, kwa sababu hewa haikufika ya kutosha kwenye mwili wako.
Sasa kwenye ubongo. Namna nyingine ni namna sasa ya kujikinga. Tunajikinga vipi na ugonjwa huu wa corona? Sawa, na virusi hivi vya corona hivi visisambae. Kama alivyotangulia kuzungumza mwenzangu, alisema kwamba virusi hivi vinasambaa mara nyingi kama mtu amekohoa, yale majimaji yanayotoka pale, akishika mahali labda ukaenda ukashika, si ndio? Ehe, na namna zingine kama kutumia vitu wote kwa pamoja, si ndio? Sasa kuna namna ya kujikinga na hivyo vitu, kwa sababu vitu hivi vinasambaa kwa majimaji, sawa? Tunategemea mtu anapokohoa huenda akajishika, si ndio? Kakohoa vile vitu karusha, labda vimeshika kwenye meza, kwenye kitasa, ndio sehemu mara nyingi tunafanya nini? Tunafungua milango. Kwa hiyo njia mojawapo ya msingi na ya muhimu na ni tabia bora, sawa, kwa maambukizi haya ni kunawa mikono. Mojawapo ni njia kubwa zaidi, kwa sababu tunashika sehemu nyingi ambazo watu wenzetu, labda mtu ana maambukizi amefanya nini? Ameshika. Endapo utanawa mikono vizuri kwa usahihi, itasaidia kupunguza yale maambukizi, sawa. Kitu kingine tupunguze kujishika maeneo ya usoni, puani, machoni, si ndio? Kwa sababu yule mtu aliposhika pale, akija ukijishika na wewe usoni, kama yule mtu ana maambukizi, kwa vyovyote vile itapelekea wewe kupata nini? Kupata maambukizi, sawa. Wakati mwingine hata unashauriwa kutumia mask, si ndio? Mask ni kwa sababu labda tunataka usijishike usoni, sawa? Usishike katika zile sehemu ambazo zinaingiza hewa. Kitu kingine kwa wingi wenu, kwa mlivyo hivi, ni kuavoid pale, yani kuachana na kukaa kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Tupeane nafasi, sawa? Tupunguze ule uhusiano wa kusogeleana. Tunajua Watanzania tunapendana sana, kukumbatiana, kushika mikono. Kwa hiyo ni wakati mzuri hasa wa kupunguza zile tabia kama hizo, kwa sababu pia zitapelekea maambukizi. Kama mwenzako anayo, alijishika, akashika mtu mwingine, kwa hiyo inatokea huwa inakuwa hivyo, si ndio? Kitu kingine ni hasa wageni wanaoingia nchini, si ndio? Tuwe nao mbali kidogo wale ambao wana dalili hizo za mafua, si ndio? Akija na mafua, homa kama alizoeleza dalili mwenzangu, sawa? Kwa hiyo kiujumla ni hivyo. Nafikiri baada ya muda kidogo nitaonyesha namna ya kunawa mikono, lakini kabla ya hapo, kama kuna swali lolote unaweza kuniuliza, ukatuuliza tukawajibu. Karibuni kwa maswali. Labda kuna mtu angetaka kuuliza kujua kuhusu dawa, labda hamtaki kujua vitu kama hivyo, kama kuna dawa ya ugonjwa huu,
Labda kuna tiba au kinga, chanjo,
kuna tiba au kuna chanjo.
au wote tunafahamu hivi vitu bado?
Labda ningependa kuuliza kitu kimoja. Mfano sasa, yani jinsi ya kujikinga wewe kama ukishajigundua kama sasa mimi hapa na hivyo virusi vya corona, njia gani ambazo mtu anaweza akatumia kujikinga? Maana sisi tunatembea hivi mwanzo kujua mimi na kirusi hapo nikasi, yani sijajua habari zile dalili zikawa naziona. Sasa nifanye kitu gani kwa haraka ili kuweza kujikinga ili kutokuambukiza wengine?
Hongera kwa swali zuri, ni swali zuri. Kitu cha kwanza cha msingi ni kujitenga na wenzio. Ukijiona una hizo dalili jitenge, kaa mbali na wenzio, sawa? Kitu kingine kuna namba ambazo zimetolewa na serikali, sawa? Kama ukiona shida unapiga simu, sisi tutakuja kukuchukua pale eneo ulipo, tutakupa maelekezo nini cha kufanya kwa wakati huo, na kama utahitaji huduma ya msaada zaidi tutakuja tutakuchukua, tutakupeleka katika sehemu zetu tulizoandaa kwa ajili ya kukuangalia. Na kirusi hiki nikumbushe, dalili zinachukua kuonekana siku 1 mpaka 14, sawa? Ndio maana watu wengi tunaweka kuwatenga kwa muda wa siku ngapi? Siku 14. Wakati huo tukikufanyia vipimo na vitu vingine kuangalia kama dalili zitaonekana. Kwa hiyo njia bora na ya muhimu ni kujikinga, kujitenga na wenzio na kuendelea kuosha mikono na kuvaa maski ili unapokohoa, sawa, zisiwafikie yale vile vinini watu wengine.
Kwenye hii dalili ya mwisho uliosema inayohusiana na kuharisha, mtu anaanza kuharisha, anaharisha tu bila tumbo kuuma, au anaumwa tumbo so far labda ndo anaharisha.
Ni kama kuharisha kwingine kokote vile, kwa sababu kuharisha ni tumbo, ina maana linajinyonga. Kwa hiyo maumivu utayapata, sawa? Kwa na ni sio dalili inatokea mara kwa mara, ni mara chache inatokea, sawa? Ya, ndio.
Labda kwa kuongezea, tunaweza tukasema nini kifanyike ili kuweza kuepuka na ugonjwa huu. Kwanza tunashauriwa kutumia vyakula vyenye vitamini C kama vile utumiaji wa matunda kama vile machungwa na malimao. Hii itatuweza kusaidia kuepuka ugonjwa huu. Cha pili, kuepuka mkusanyiko wa watu.
Hatushauri sana kukaa kwenye mkusanyiko wa watu, kwa mfano kwenye mikutano hatushauriwi. Basi hata ikitokea hivyo, ujitahidi ukae na mtu angalau mita 3 mbali ya mwenzako. Pia kitu kingine, kuzingatia usafi wa mazingira na wa mtu binafsi. Na ninapoongelea wa mtu binafsi, ndio maana hata kwenye ofisi zetu za serikali na zisizo za serikali, unapokuwa unaingia katika zile ofisi, ndio maana unaweza kukuta pale mlinzi anakuambia nawa mikono. Huo nao ni usafi binafsi. Unapotoka sehemu unanawa mikono, unapoingia unatoka. Hii itakusaidia wewe kujilinda dhidi ya ugonjwa huu. Na kwa kumalizia, kupunguza safari zisizo za msingi kama vile kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine au mkoa mmoja kwenda mwingine kama hamna ulazima. Maana yake unaweza ukasikia sasa hivi ugonjwa huu upo Dar es Salaam. Wewe umetoka Dodoma umeenda, hauna hata issue yoyote ya msingi nao kupeleka kule. Kwa hiyo inaweza ikakusababishia kupata maambukizi. Kwa hiyo tukiepuka hizo safari ambazo sio za lazima, itatusaidia na sisi kutoa ugonjwa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Hii kitaalamu tunaita dry hand washing, sawa? Kwa hiyo hii pia sio dawa kama wengi wanavyosema dawa, hapana, ni kwa ajili ya kusafishia mikono, sawa? Kwa hiyo ni kidogo tu nitatumia kwa sababu ya kutumia kwenye mikono yako. Kwa hiyo just unapaka sehemu mbalimbali za mikono yako ili iwe safi. Kama uko sehemu ambayo maji hayapatikani huenda, au unajua sisi mara nyingi huwa tunakuwa tuna haraka zile nyingi nyingi, si ndio? Kwa badala ya vile unaweza kutumia hii kwa ajili ya kusafisha mikono yako, sawa? Kuwa makini, tufuatilie zoezi zima la unawaji wa mikono, sawa? Cha kwanza kabisa, kwa koki inatakiwa ifunguliwe kwa kiwiko. Tuache kufanya nini? Kuishika. Kwa sababu unaposhika na mwenzio atakuja atashika, alafu itakuwa hatujasaidia chochote, si ndio? Huko. Ah, sawa. Okay. Kwa maji yanapotoka, cha kwanza unalowesha mikono, si ndio? Ukimaliza utapaka sabuni mikononi. Ndio maana tumewekewa hizi, ni kwa ajili usishike na mkono. Kwa hiyo utapaka sabuni mikononi, sawa? Cha pili utanawa mikono kwa upande wa nyuma, sawa? Sawa. Ukimaliza tena mkono huu, si ndio? Ukimaliza utanawa kwa upande wa ndani, sawa? Humu, sawa? Sehemu nyingi wadudu wengi wanajificha katika sehemu ambazo hazifikiki, huwa hatuzinawi, sawa? Ukimaliza hapo, sawa, hivi, sawa, then utafanya hivi hivi, sawa, unanawa. Nimeeleweka kidogo?